Yeah. Mambo yanazidi kwenda fresh, mambo yanazidi kwenda poa sana. Ikumbuke kwamba Harmonize aliweza kununua ndege ya kwa ajili ya masuala ya usafiri wa anga. Ndege bwana, kiukweli na gharama kubwa sana, sio rahisi mtu binafsi direct yes kuweza kumiliki, lakini imewezekana kwa sababu ukiwa na nia, ukiwa na njia, ukiwa na watu, ukiwa na fan base kubwa, inawezekana yote, kama ilivyowezekana kwa msanii mkubwa kutoka Tanzania Harmonize. So kilichotokea ni kwamba baada ya kununuliwa ndege, ilikuwa bado haijatangazwa safari sambamba na mchakato wa ndege kuanza lini mambo yake, lakini kilichotokea ni kwamba taarifa zilizopatikana leo hii ni kwamba shirika la ndege hili la Harmonize limeweza kutangaza tayari safari zake, ambapo itakuwa ikifanya safari zake ni Tanzania na Dubai na Tanzania na Qatar, umeona, na pia itafanya Tanzania na nchini Kenya. Inakuwa na ruti tatu tu ambapo ni Kenya, Dubai na Qatar, ambayo itakuwa inaanzia ikitoka Tanzania inaenda Kenya, Kenya inaenda Dubai, ikitoka Dubai ikitoka inaenda Qatar, umeona, au ikitoka Kenya, Kenya inaenda tena Qatar, au sio? Hii ndio safari rasmi ambazo zimetangazwa na shirika la ndege la Harmonize hapa nchini Tanzania kuhusiana na kuanza safari zake. Safari zake zitaanza tarehe 4 ya mwezi huu unaokuja, umeona. Ndio wametangaza rasmi safari za shirika la ndege la Harmonize kuanza safari zake Tanzania na Kenya, Dubai na Qatar. Hii ndio safari za kwanza na muhimu. Basi kama wewe una mpango wa kusafiri na shirika la Harmonize, usisite kuweza kwenda kukata tiketi yako na kupata tiketi yako kuweza kusafiri kwa mara ya kwanza na shirika hili la Harmonize ya Konde Boy Konde Gang, yeah, au sio? Kama hujasubscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa.